Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes bwana, unaambiwa siku zote ogopa sana adui yako ambapo anakuwa anakufuatilia, kwa sababu ataendelea kukufuatilia, lakini pia vile vile atahakikisha anakujaza katika 18 zake, na ukijaa basi moja kwa moja lazima atakumaliza. Sasa jambo kubwa ni kwamba Zari inaonekana alikuwa ametulia na alikuwa kuna kitu ambacho anakitarget, na baada ya kuweza kukamilisha target yake basi ndipo ambapo hakuona kwamba ana muda tena mwingine wa ziada wa kuweza kupoteza kuhusiana na ishu iliyokuwa ikiendelea baina yake yeye na Mange Kimambi. Kwa hivyo naweza nikasema aliweza kuweka target kwa muda mrefu kidogo, na baada ya Mange kujaa na yeye akaamua kupasua bomu. Sasa naweza nikasema kiukweli kunakoelekea ni kutamu, kwa sababu watu wote inaonekana sasa wamekataa kuweza kuwa wakimya, na siku zote naweza nikasema deals kama hizi au beef kama hizi huwa zinakuwa zinaenda kwa muda mrefu, kwa sababu inakuwa ni piga ni kupige. Huku wakipiga bao mbili basi huku wanakuja kuchomoa mbili na kuongeza la tatu. Sasa wakiongeza moja, usizani kwamba upande wa pili watakubali kukaa kimya. Moja kwa moja na wao wataamua kurudisha mashambulizi, na moja mimi naweza nikasema kunakoelekea ni kutamu zaidi. Sasa Zari ameweza kupiga starter. Inaweza nikasema inaweza ikawa imeingia sana. Wanakwambia tunapochomeka sindano hutakiwi kutingishika. Tulia ili dawa iweze kuingia vizuri na uweze kupata matibabu ambayo yanaweza yakakuponya maradhi yako. Sasa Zari ameweza kuachia bomu kubwa zaidi ambalo kiukweli limekwenda kutingisha na kwenda kuharibu mifumo yote, na hii baada ya kuweza kuiona picha ambayo ilikuwa ikiendelea kusambaa ya Mange Kimambi. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na utaendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. E bwana, hili jambo lilikuwa ni jambo zito na lilitulia kwa muda baada ya ile sekeseke la Wema Sepetu na mrembo Bibi Zari the Boss Lady. Sasa hapa kulikuwa kuna vuguvugu la kimya zaidi, kwa sababu kuna mmoja ni mtu ambaye hapendi sana kuzungumza, lakini liliweza kufika jambo hili kwa Mange Kimambi. Hatimaye sasa Zari ameona isiwe kesi, mbona kama Mange na mmudu hivi. Baada ya kuweza kuiona picha ya Mange Kimambi, ameweza kuposti ujumbe mkubwa na mzito na akisema hivi kwamba endelea kuchapa kazi ili uepuke aibu ya kushinda kwa kaunta za baa na glasi moja ya Coca Diet, kwa sababu huna uwezo wa kununua VIP wala kununua kinywaji cha gharama kama champagne na vitu vingine kama hivyo. Na wasii, fanyeni kazi, msije mkawa kama speaker za baa. Hii unaweza ukaona moja kwa moja ni direct. Hii ni direct kick ambayo ameweza kuifanya Zari kwenda kwa mwanadada Mange Kimambi. Anakwambia endeleeni kuchapa kazi ili uepuke aibu ya kushinda kaunta za baa. Na kweli ukiitazama hiyo picha unamuona kabisa kwamba mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa, wao wakiwa wanamuita hivyo, lakini akiwa amesimama kweli kaunta na akiwa ameshika glasi moja ya yeye Zari anadai kwamba ni glasi ya Coca Diet. Sasa mimi naweza nikasema kiukweli inaonekana kabisa kwamba hapa Mange alijisahau na kuweza kumkabidhi sasa silaha adui yake mkubwa zaidi, kwa sababu wakati mwingine vitu ambavyo tunaviweka na tunasahau kabisa kwamba mtu wako ambaye umekuwa ukipingana naye au mambo mengine kama hayo, anaweza akatumia pia vile vile silaha kwa namna moja ama nyingine kuendelea kukudestroy. Sasa hebu jiulize, na anakwambia hivi, hebu epuka aibu ya kuonekana kama spika za baa. Moja kwa moja hili ni dongo ambalo limekwenda kwa mwanadada Mange Kimambi. Sasa kiupande mwingine naweza nikasema mpaka sasa hivi tunavyozungumza tunaweza tukasema moja kwa moja Zari anaongoza kwa hiki ambacho amekifanya. Sasa tunasubiri, je, Mange Kimambi atakubali kwa hili lililofanyika? Kama hatokubali, maana yake atakwenda kujibu. Hivi tuliweza kuona juzi kati Alikiba akiwa ameweza kutweet jambo ambalo linahusiana na masuala mazima ya Forbes na kusema kwamba Sadala, hebu endelea kuwadanganya wenye uelewa finyu, huku sisi ukituambia una mali na tunaamini. Lakini hao Forbes wao wana akili kubwa na hivyo basi wanakuwa wanafanya vitu ambavyo vinaeleweka. Sasa hili lilionekana ni dongo ambalo lilikwenda pia kwa Diamond Platnumz Simba nguri wa muziki wa Bongo Flava, lakini yeye kwa upande wake naweza nikasema hajajibu kitu chochote kile, na hapo ndipo ambapo unaweza kuona kwa namna moja ameizima kiki hiyo. Sasa yeye Zari baada ya kuona anaendelewa kuzungumziwa na Mange Kimambi, alikaa kimya kwa muda, lakini aliweza kujibu kwa kushtukiza. Na hata hili ambalo amelifanya sasa, naweza nikasema hii inaitwa mwana ukome, kwa sababu watu wamekwisha kuona na wameamua kutumia kile kigezo au kuweza kutumia udhaifu wako. Sasa jambo hili naweza nikasema ni jambo kubwa, na Mange Kimambi ambavyo namtambua hayupo tayari kuweza kukaa kimya tena, moja kwa moja ataweza kujibu swala hili na kuweza kuona ni kwa namna gani mambo mengine yanaendelea. Sasa ukija kufuatilia kwa undani zaidi unaweza ukagundua huenda watu hawa wawili kuna beef kubwa ambazo zinaendelea baina yao, lakini ukija kufuatilia kweli kimasuala mazima ya uchumi na vitu vingine kama hivyo ambavyo watu wamekuwa wakiendelea kufuatilia, watu hawa wawili wameweza kupishana kwa sehemu kubwa zaidi, kwa sababu Zari anaonekana yupo vizuri kwa kipato na ndio maana anaendelea kutweet na kuweza kuposti, wakati mwingine anaonyesha jeuli ya pesa, kwa sababu anatambua kabisa kwamba hamwezi kunifikia hapa nilipo. Jambo hili naweza nikasema ni jambo kubwa na ni jambo zito. Hebu tazama mashabiki wa Zari nimeweza kuona baada ya posti hiyo ya kwamba hebu epuka aibu ya kusimama counter kama vile speaker za baa, lakini pia vile vile kama unawasikiliza au kuwaomba msaada wa hudumu, huwezi kununua VIP na huwezi pia vile vile kununua vinywaji vya bei ya juu kama vile ambavyo wao wamekuwa wakifanya. Anatambua kabisa kwamba huwezi kumjibu kwa namna hiyo au kwa staili hiyo, kwa sababu hauna uwezo huo, na hivyo anaweza kutumia vile ambavyo anafikiri. Lakini mimi naweza nikasema pia kwenye swala zima la utendaji wa kazi, Zari amekuwa akiendelea kuwa mfano wa kuigwa na mfano ambao watu wengi zaidi wanatamani kuweza kuona kwa namna moja ama nyingine wanafikia mafanikio makubwa ambayo watu wengi wamefikia. Zari pia ni moja ya watu ambao wamefikia mafanikio makubwa baada ya kuweza kuhasu kwa muda mrefu, na yeye aliweza kufanikiwa kupata chapaa za kuweza kutosha. Lakini ukiachana na hivyo, wengi wamekuwa wakidai kwamba Zari ameweza kupata mali za urithi, lakini hapana, jambo ambalo hulijui ni kwamba Zari pia vile vile ameweza kugusa nyanja mbalimbali kabla ya hapa ambapo leo hii tunamjua. Na Zari naweza nikakugusia tu kwamba aliwahi kufanya kazi ya muziki, lakini ukiachana na muziki, Zari pia vile vile aliwahi kufanya kazi mbalimbali kama za masuala mazima ya fashion, lakini ukiachana na hivyo ni mfanyabiashara mkubwa, na leo hii tunaendelea kuona ameamua kujikita kwenye masuala mazima ya elimu na kuweza kutoa elimu katika jamii na kuweza kufungua kama vile college ambavyo tumeendelea kuona mambo mengine kama hayo. Moja kwa moja naweza nikasema ni michango mikubwa ambayo ameendelea kuifanya na kampeni zake zimekuwa zikizaa matunda, na ndio maana watu na mashabiki wengi wamekuwa wakiambatana naye na pia vile vile kuweza kumsupport kwenye kila kitu ambacho anazungumza. Wakati mwingine wanakwambia kipato huleta majivuno, na hivyo basi unapokuwa na kitu una hakika kabisa kwamba hata nikizungumza hakuna mtu ambaye anaweza akanijibu au kuweza kuzungumza kitu chochote kile dhidi yangu. Huyo ndiye Zari, ameweza kutuma kombola hilo kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kujaa kwenye 18 za Zari. Sasa tunajiuliza, endapo Mange atajibu nini kitaendelea, au Zari tena na yeye atajibu mashambulizi, au ataamua kuweza kuona mambo haya yaishe? Nini maoni yako? Na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umetisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.